Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Mtazamaji, leo ni tarehe 28 siku ya Jumamosi, mwezi huu wa 12 mwaka huu 2024. Nimepata ugeni mzito katika ofisi yangu hapa makao makuu ya Al-Hikma Foundation. Nimetembelewa na mmoja katika wahubiri wakubwa kabisa katika Uislamu katika nchi hii na Afrika Mashariki kwa ujumla, naye si mwingine ni Ustadh Saidi Mwaipopo, ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala ni shahidi, leo ndio tunaonana mimi na yeye live bila ya chenga. Nilikuwa nikimwona kupitia katika runinga, naye pia alikuwa akiniona kupitia katika runinga. Hakika leo ameni surprise kwa mambo makuu mawili. Ujio wake unahusu kunipongeza juu ya daraja ya kielimu ya master ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amenijalia kuipata wiki iliyopita kupitia katika chuo kikuu cha Al-Madina International University kilichopo katika nchi ya Malaysia. Mashehe wengi sana bila ya kiasi wala basi wamenipongeza kutoka ndani na nje ya nchi hii. Lakini Ustadh Mwaipopo yeye ameona asinipongeze kwa njia ya simu, bali afunge safari atoke huko kwake na aje hapa ofisini kwangu. Hakika ujio wake umekuwa na faraja kwangu, na Uislamu ni dini nzuri mno, na Waislamu lau kama tungefata mafundisho sahihi ya Uislamu tungelikuwa ni watu wazuri mno. Uislamu ni dini ya appreciation, dini ya tahnia, dini ya kupongezana. Mtu anapofanya jambo jema, Uislamu umefundisha apongezwe. Bahati mbaya, Waislamu wenye moyo wa kupongeza tuko wachache sana. Wengi tumekuwa kama nzi, maana nzi siku zote hatui ila katika kidonda au katika uchafu. Nimepokea pongezi zake, mashallah tabarakallah, na nimwambie tu kwa ufupi, nilipomaliza pale Chang'ombe maeneo ya Duse, chuo cha Markaz al-Islami al-Masri ambacho ni branch ya Azhar Sharif, takriban miaka 10 mpaka thanawi, kwa walimu wangu wa Kimisri ambao walikuwa wanakuja miaka miwili miwili, anafundisha miaka miwili anaondoka, anakuja mwingine. Kwa hiyo ni walimu wasiokuwa na idadi wametufundisha. Nikachaguliwa kwenda kusoma Misri, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala hakunijalia. Baadaye nikajiongeza, nikajiunga na hiki chuo kwa sababu ya wingi wa mambo yangu, na mimi ndio mtendaji mkuu wa taasisi ya Al-Hikma Foundation, taasisi ambayo ina vituo takriban vya kielimu kama vitano, vya nne ni secular na kimoja ni maahadi ya elimu za kisheria. Kwa hiyo nikajiunga na degree ya kwanza ya da'wa na usuluddin, yani da'wa na misingi ya dini, na sikuhudhuria katika graduation ile ya degree ya kwanza, bali aliyeniwakilisha ni kaka yetu, ndugu yetu, Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri, Dr. Ramadhan Dau. Alipokuwa ni balozi kule Malaysia, yeye ndo alituma watu wake wakaenda kupokea kwa niaba yangu. Baada ya hapo nikajiunga tena na level hii ya master, nikachukua, kuna aina mbili, kuna kuingia moja kwa moja katika project paper research au kuna kusoma na kufanya research.
Nikaamua nisome tena miaka miwili. Baada ya hapo nikaingia katika research mwaka mmoja, nilimaliza mwaka jana tarehe 30 mwezi wa 10 2023. Chuo kimeandaa graduation baada ya mwaka mmoja ambacho kimeandaliwa juzi tarehe 23 mwezi huu wa 12 mwaka huu 2024. Na watu wengi walishangazwa na hilo kwa sababu nilikuwa nasoma kimya kimya na sikuwa mwenye kusoma kwa ajili ya kutafuta chochote kwa wanadamu. Ilikuwa mimi nijiongezee maarifa mbele ya Mola wangu na pia niweze kuwa na maarifa ya kuweza kutumikia Uislamu zaidi. Kwa hivyo huenda hilo likawa limeleta mshtuko kwa watu kwamba amesoma lini. Niwaambie nimesoma, na nakumbuka hata namba zangu za usajili za wanafunzi. Degree ya kwanza namba yangu ilikuwa BF 650. Leo ukiwaandikia chuo kikuu cha Al-Madina Malaysia, naomba nifahamu miongoni mwa wanafunzi waliomaliza degree, jina usiandike, andika tu mwenye namba BF 650 usajili wa mwanafunzi, atakwambia Nurdin Muhammad Ahmad. Masters ilikuwa CQ 487. Na alhamdulillah vyeti vyangu ni vizuri, namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa hilo. Nimepata daraja la kwanza ambako Kiarabu inaitwa Mumtaz, na vyeti vidanganyi vina Kiarabu na Kizungu na vimegongwa muhuri na Wizara ya Elimu ya Malaysia na Wizara ya Mambo ya Nje. Na hii sisemi kwa fahari, lakini nasema kwa wale ambao wanauliza mara kwa mara, mbona tunamuona yuko busy na dawa, mara yuko Kenya, mara yuko wapi? Nilikuwa nasoma na muda wangu mwingi kusoma nilikuwa nikisoma usiku, na nimefanya mpaka munakasha discussion, yani uwezi kumaliza level ya master mpaka ufanye kitu kinachoitwa munakasha, risala ya magister. Nilifanya na walimu wangu. Doktor alikuwa akisimamia huo munakasha alikuwa akiitwa Muhammad Al-Busati, ni Masri na alikuja mpaka hapo ofisini kutoka Misri, na mwingine Daktari Ibrahim Al-Bayumi na wengine wengi. Na hiyo ilikuwa ni maswali papo kwa papo unaulizwa juu ya yale uliyoyasoma, na Allah amejalia nikaweza kufaulu vizuri. Na hii ni kwa sababu nimeamua kujiingiza katika ulimwengu wa dawa. Brother, mimi nimeanza dawa nikiwa mdogo sana, niko level ya chini kabisa, na ndio maana leo nikikwambia ni mwaka wangu wa 29 katika dawa, mtu anaweza siamini akasema mbona bwana mdogo huyu 29 saa ngapi kasoma, saa ngapi kafanya dawa. Nilianza hata sijui chochote, na ninazo picha na CD zinazothibitisha hivyo. Nilianza nilikuwa na copy na kupesti Sheikh Abdul Hamid Kishki wa Misri. Wanafunzi wenzangu wakasema, mbona unaongea kama Sheikh Abdul Hamid Kishki wa Misri? Ikawa kama Sheikh Kishki wa Misri, Sheikh Kishki wa Misri, mwisho nikawa ndo Kishki mwenyewe. Sikujiita, nimeitwa. Na Qur'ani tukufu imesema qul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Sema ewe Muhammad, hii ndio njia yangu, na waita watu kwa elimu, kwa hoja, mimi na atakayenifuata. Kwa hiyo nikaona nisome na bado naendelea kusoma. Na pia ni mwanafunzi katika wanafunzi wa Sheikh Abdul Qadir Sharif, na mpaka kesho kutwa nikikwama vitu narudi kwake nasoma. Na nimesoma vitabu vingi sana kwa Sharif pia, na bado naendelea kusoma. Kwa hiyo nakushukuru kwa kuwa umekuja kunipongeza, nikaona si vibaya nikupe walau picha halisi ya namna nilivyosoma na hatua ambazo nimezipitia. Mimi nakushukuru sana, nimepata kwa kufuatilia. Ni mtu unaonyesha mashallah una uchungu na Uislamu, na ni mtu ambaye hukalii kimya maovu. Nakupongeza kwa hilo na nakupongeza kwa juhudi ulizofanya katika Uislamu katika kuhubiri. Lakini pia nitumie fursa hii niwapongeze na wahubiri wenzako wa Kiislamu. Niwapongeze na wahubiri wenzako wa Kiislamu katika nchi hii ambao wamefanya kazi kubwa sana ya kulingania wasiokuwa Waislamu.
Nilikuwa nikisema na nasema tena, sisi tunaolingania kwa mujibu wa qala Allahu qala Rasulullah, Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia watu wengi kusilimu kupitia sisi, lakini hatuwapati nyinyi wahubiri kwa kusilimisha watu, kwa sababu nyinyi moja kwa moja mnadili na wasiokuwa Waislamu, na mmefanya kazi kubwa sana. Mapungufu yapo, sisi wanadamu, hata sisi tunaolingania kwa mujibu wa qala Allahu qala Rasulullah tuna mapungufu, lakini kama nilivyosema, wewe umekuja kunipongeza na mimi nitumie fursa hii nikupongeze wewe, niwapongeze na wahubiri wote kwa kazi kubwa ambayo wameifanya na wanaendelea kuifanya. Na niwaambie wahubiri wenzio, utukufu wetu unatokana na dawa. Dawa wasiache, na wasiache kuwalingania wasiokuwa Waislamu. Kwa kumalizia, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimtuma Sayyiduna Ali radhiyallahu anhu kwenda Yemen, sema nakupeleka kwa watu wa kitabu. Cha kwanza anza kuwalingania la ilaha illa Allah, shahada mbili. Baadaye akamwambia alipomtuma Sayyidina Ali radhiyallahu anhu Yemen, akamwambia la an yahdiya Allahu bika rajulan wahidan khairun laka min humur ni'am. Allah akasilimu akafata Uislamu kupitia wewe, kupitia da'wa zako, ni bora kwako kuliko ngamia mwekundu. Kwa nyinyi mmesilimisha wangapi? Ni wengi sana. Allah subhanahu wa ta'ala walipe kwa hilo na walipe kila la kheri, lakini bado naendelea kusema endeleeni kufanya da'wa, msiache. Wasiokuwa Waislamu watakwenda kutushtaki siku ya Kiyama kwamba hakuwahi kunilingania kuhusu dini yako. Kwa hiyo tusiache debate zenu zile mnazofanyaga, msiache. Na nikuthibitishieni mimi niko pamoja na nyinyi mtakaponihitaji siku yoyote na kwa lolote, kwa maslahi ya Uislamu na Waislamu katika nchi hii, nitawaunga mkono kwa namna moja ama nyingine. Jambo la pili na la mwisho ambalo Ustadh Mwaipopo aliniletea, nilipokuwa Malaysia, brother, ulinitafuta ukanitumia clip ya mtu mmoja yuko Kenya, anadai kwamba alikuwa Muislam amertadi na ana level ya elimu ya thanawi na ana uchallenge Uislamu na anachukua vitabu vya Kiislamu, tafsiri ya Imam gani? Al-Imam Qurtubi, Al-Imam Al-Qurtubi au Al-Imam As-Suyuti, anachukua pale maneno, si Bibi Aisha kasema hivi, Qur'ani na mapungufu. Nikakwambia brother, nimemsikiliza huyu, matamshi yake katika maneno ya Kiarabu ni mabovu, hana level ya thanawi na hastahiki huyu kufanyiwa debate na watu ambao wana umaarufu katika dawa na katika Uislamu. Tutampandisha chati. Na kushukuru umekuja kuniarifu pia tarehe 18 mwezi huu wa kwanza, mwezi huu tarehe 18 mwezi wa kwanza mwakani, tarehe 18 mwezi wa kwanza mwakani 2025 ndio mmepanga debate na yule bwana na wafuasi wake, na mada kuu, je, Qur'ani tukufu ina mapungufu? Je, Qur'ani ni maneno ya Mungu kweli? Na mdahalo huo utafanyikia katika ukumbi wa Starlight pale Mnazi Mmoja, na umekuja kunialika pia mimi niwe mgeni rasmi. Mimi niseme nimelipokea na niko pamoja na wewe na wenzako, na insha Allah, Allah akitujalia uhai na uzima nitakuwepo. Na niwaombe Waislamu, nitoe wito kwa Waislamu tarehe 18 mwezi wa kwanza mwakani 2025 muwepo kwa wingi katika ukumbi wa Starlight pale Mnazi Mmoja kushuhudia debate hiyo baina ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Ni debate ya kielimu, ni debate ya kiamani. Hakutokuwa na uvunjifu wa amani na hakutokuwa na vurugu yoyote. Ni just kubadilishana mawazo na kushindana kihoja. Na pia nitoe wito kwa Waislamu popote pale walipo, wawasapoti wahadhiri wa Kiislamu hawa kwenye jambo hili na waunge mkono huo mkutano, Na sisi upande wetu pia insha Allah tutaungana na wao kwa hali na mali. Baada ya kusema hayo, naomba sasa maiki nizipeleke kwa Ustadh Mwaipopo na yeye aweze kusema mawili matatu aliyonayo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, kwanza leo nina furaha kubwa sana, na furaha kubwa sana kuweza kufika kwenye ofisi ya shekhe maarufu, shekhe anayefanya kazi ya Mungu, anayetangaza Qur'ani na Sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niliomba appointment nifike hapa baada ya kuona akiwa nchini Malaysia, akiwa kwenye graduation kupokea masters yake. Tunaposema masters ni lugha tu ya Kizungu, ina maana degree ya pili. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kwanza kumpongeza kwa dhati kabisa, na Waislamu wote duniani tumpongeze ndugu yetu Nuruddin Kishki na tumuombee dua, kwa sababu ni sehemu ya ufahari wa Tanzania kuendelea kupata wasomi kama hawa, na sifa ya msomi ni kuja kuielekeza jamii imjue Mungu na namna ya kuendea masuala ya kidunia. Kwa hiyo binafsi nimpongeze sana sana sana, nampongeza sana. Na kitu kimenifurahisha huwa nakizungumza kila siku hichi kwamba Sheikh Nuruddin Kishki na kaka yake Sharifu Abdul Kadir, na japo nilikuwa siwajui, lakini nikajaribu kunusanusa, nikaambiwa umetoka familia ya dini. Sasa leo kidogo nimefarijika kama shekhe. Ni kweli watu wametoka familia ya dini. Hawa watu wametoka familia ya dini na ni hazina kwa Tanzania. Unajua mtu akiwa mwema lazima tumsifu kwa wema wake, hata kama itakuwa vipi. Sasa nimeona hata juzi nilikuwa naangalia clip moja, nikaona mchungaji mmoja anamzungumza Sheikh Kishki kwa wema, tena yeye ni mchungaji. Nikashangaa kidogo, akasema jamani, Sheikh Kishki ni msomi wa dini, anafanya kazi kubwa ya Mungu, mchungaji. Sasa kama mchungaji anamsifu Sheikh, mimi nasubiri nini? Mimi nisubiri nini? Na huyu ni shekhe wangu, ni kiongozi wangu, na kama hayupo yeye, na maana mimi nisingepata neema ya Uislamu. Kwa sababu ulimi wa Waislamu duniani kote ni Qur'ani, na anayeweza kuisemea Qur'ani ni mashehe. Sasa kuweza kupata masters si jambo la mchezo mabwana. Hata mavyuo vikuu tunavyosoma vyuo vya kidunia, unaweza ukachukua degree ya kwanza, ya pili ikawa ni shida, na yeye amepata high class degree, yani degree first class, daraja la kwanza. Kwa ufupi ni mtu mwenye uwezo mkubwa mno na IQ yake ni kubwa, na hiyo ni neema Mungu kampa. La pili, huwa anazungumza ametoka nyumba ya dini. Watu wanafikiri wanasema tu kwa kuwafurahisha watu. La, Sheikh Nuruddin Kishki ametoka nyumba ya dini, na alhamdulillah Mungu kama anataka kunidhihirishia. Wakati nimeingia hapo nimekaa, ameingia kijana mmoja huyo hapo, akaniambia huyu ni mtoto wa kaka yangu Sharifu Abdul Kadir. Akaniambia ana degree ya dini ya sheria, degree ya dini ya sheria.
Sheria ya dini.
Kwa hiyo anaweza akawa kadhi au jaji, mwanasheria wa dini. Sasa hii ni neema, sisi wengine watoto wetu mtihani. Lazima tuseme ukweli. Ni neema shekhe, ni ufahari kwake. Nyumba yao imetoa wasomi wa dini, kwa hiyo wametoka kwenye kizazi cha dini na generation ile inakuwa generation njema ya dini. Angalia appearance ya yule kijana, hataki kutana polisi naye barabarani, atampa heshima kama shekhe. Kwa ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ni nyumba chache sana. Mfano mimi kwetu hamna generation ya dini. Ukija kwetu tukwambia yule anaimba kwaya, yule anafuga nguruwe mwakaleli. Kwa hiyo mtihani shekhe, kama tunacheka ni lakini yanaumiza, yanaumiza. Lakini kuna watu Mungu kawajalia, na siku hata Waislamu wapo. Baba anaweza kawa shekhe, watoto wote wanacheza mdundiko, wanacheza sijui kiduku, wamenyoa minyoa ya ajabu ajabu, lakini wenzetu Mungu kawajalia, wamejaliwa na Mwenyezi Mungu, wameandaa wazazi wao. Sasa waliandaa generation njema, wanazaa kizazi chema. Mungu akipe umri mrefu kizazi hiki ili kiweze kutufundisha Qur'ani na Sunna za Mtume. La pili, tumekuja kumuomba Sheikh Nuruddin, kumuomba sana, tunamuomba tupokee kwa hili katika mkutano wetu. Tutakuwa na mkutano utafanyika Starlight Hotel, ni debate baina yetu sisi na wasiokuwa Waislamu wa Kristo, wahubiri wa Kikristo, akiwemo mhubiri mmoja kutoka nchini Kenya, Mombasa, Na baadhi ya wahubiri wa Tanzania ambao wamekuwa wakichallenge Qur'an. Sasa tukasema kwamba hili jambo ni la Waislamu, sio la Muislamu, la Waislamu. Sababu ukigusa Qur'an umegusa Waislamu. Ukimgusa Mtume umegusa Waislamu. Kwa sababu sisi ndio wafuasi wa Mtume. Kwa hiyo nikawa nimempigia simu Sheikh, alikuwa kule Malaysia. Bahati nzuri amekuja, nikaomba appointment. Amekubali kunipokea, na mimi naomba Sheikh Nurdin Kishki utupokee, uwe mgeni rasmi katika shughuli hile. Na yule kijana aliamanika aliposikia Nurdin Kishki. Akaamanika sana. Akasema hapana, si tunakutaka wewe, kwa nini umwambie Sheikh Nurdin? Wa nini? Nikamwambia Uislamu sio wa kwangu, mimi nimesilimu nimeukuta. Na hawa ndio mashehe. Kwa hiyo wao wana hiari kuniambia usifanye kwa mujibu wa Qur'an na Sunna, kwa mujibu wa Qur'an na Sunna fanya. Kwa mashehe wamenibariki nifanye. Kwa hiyo tunachukua fursa hii kumwalika Sheikh Nurdin Kishki, yeye na wanafunzi wake na vijana wake waje katika dialogue hii na Waislamu wote wahudhurie. Kiufupi naomba sana Sheikh upokee mwaliko wetu, na Waislamu vijana wangu Waislamu wa pale Magomeni Mwembe Chai, niliwaambia Sheikh amekubali baada ya kuomba nije, wakaomba wakasema wanakusalimia sana na wanakupongeza sana, na wakaomba kwamba wataandaa siku moja afla ndogo after magharibi mpaka Isha kwa ajili ya kukupa tuzo pongezi kwa yale unayoyafanya ya Mungu.
Mashaallah.
Kwa kweli wameniomba sana nililete hili.
Shukuru sana.
Kwa nalileta kwenye vyombo vya habari kwamba jamani, tunapenda sana kazi unaifanya Sheikh Nurdin.
Mashaallah. Jazakallah khair.
Japo umesema sisi tunafanya kazi ya Mungu, ni kweli tunafanya. Lakini wallahi nyinyi mnafanya kazi kubwa sana kuliko sisi. Sisi tunawaambia watu wasilimu tu, tunawaacha. Na hapa nilipo nimemuuliza Sheikh Omari, hili ni eneo la Sheikh Nurdin na kaka yake, akaniambia ndio. Jamani, tumo ndani, lakini tungesema tutembee nje. Kwa kweli ni markazi kweli kweli. Ni chuo kikubwa sana cha dini. Kinasomesha watu kuanzia elimu ya primary mpaka sekondari, yani form 6, si ndivyo mnaita kwa Kiarabu thanawi.
Mpaka
Hapo wanasomesha. Na kuna walimu mbalimbali tumeona fani na taaluma, na nimeambiwa hawalipi shilingi peni hawalipi, hata ile ndururu hawalipi. Wana masomo ya dini hawalipi hapa.
masomo ya dini.
Na bado shekhe, nilifuatilia tu mimi hilo kuniambia, nimekuta una shule mbili, moja Kigamboni, moja iko Temeke. Na nazungumza bila kuficha, ni shule bora.
Alhamdulillah.
Shehe, mimi ni mwazi sana, nazungumza ukweli. Ingekuwa ni za ovyo ningekwambia Sheikh Nurdin Kishki, shule zako zinafelisha watu, hazipo katika. Lakini naeleza ukweli, katika shule nimefanya research. Kwanza ubora wa zile shule, mtoto akisoma pale anatoka na nidhamu ya dini na ya dunia, anakuwa na discipline namna ya kuishi na watu, na Qur'ani anatoka anajua kuisoma.
Alhamdulillah.
Hiyo ni kheri. Jambo la pili, mtoto akisoma, mwalimu anayefundisha zile shule anapata mshahara kwa wakati. Japo mimi huwa siwapokelei ule mshahara, lakini nazungumza wazi kutoka ndani ya moyo wangu. Mimi nimefanya utafiti, kuna walimu nimewahoji pale shuleni kwako, wewe hujui ya, wakaniambia kwa kweli hatuna manunguniko yoyote, wanapata mishahara kwa wakati, watoto wanakula chakula kwa wakati mpaka wanasaza, na elimu wanapata ni high class education.
Mm.
Kwa hiyo mtoto akisoma shule hizo, na bado nikanusanusa nikaambiwa mwaka jana au mwaka juzi ilitoa mtoto bora Tanzania, mtoto bora Tanzania. Kwa hiyo ni shule za Sheikh Nurdin chini ya taasisi yake inaitwa Al Hekima Foundation.
Hikma kubwa.
Lakini bado hizi shule zina nembo ya Waislamu na Uislamu.
Mm.
Lazima tutembee vifua mbele Waislamu. Lazima tutembee vifua mbele. Sheikh Nurdin Kishki anatutoa vumbi la huzuni wa Tanzania. Lazima tujisifu. Tuache ile si Nurdin si Kishki. Mtu atasema mbona tunalipa hela? Sasa jamani, elimu nayo nataka ukasome bure. Kwa sababu mimi najua unaposoma shehe, elimu ni utumwa. Kuitafuta elimu si jambo dogo. Elimu inafatwa, haikufuati. Na ninapokuja kwako kusoma shehe wangu Masawi, lazima nije ninanyenyekea. Hata viatu nikubebee. Zamani tulikuwa tunaona, japo tulikuwa sio Waislamu, watu walikuwa wakisoma dini, anaambiwa kafue kanzu ya shehe na anafua.
Mm.
Kutafuta elimu. Sasa sisi bado tubaki nyuma ya wakati tuseme, oh, mbona milioni 3 hela nyingi? Kajenga ya kwako watu wasome kwa milioni moja moja. Tuone kama itatoa elimu. Na hata hizo shule tunazozisifu mtu analipa mpaka milioni 20. Ziko shule hapa Tanzania milioni 20.
Hii ni shule ya dini, shule bora. Sipigi debe, lakini nazungumza uhalisia. Mimi najua thamani ya elimu bwana. Mimi ni Mnyakyusa, najua thamani ya elimu. Elimu ni gharama, lakini gharama inayotolewa kwenye shule za Sheikh Nurdin Kishki huwezi ukajutia. Walimu wanapewa hizo hizo, chakula cha watoto hiyo hiyo, transport ya gari ya kumchukua mtoto nyumbani mpaka kwenye shule hiyo hiyo. Kwa hiyo tungepata kina Sheikh Nurdin watu kama 20 30 kila mkoa, baada ya miaka 5 Tanzania ingekuwa Waislamu tuko mbali kwa elimu ya dini na elimu ya sekula. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kumpongeza Sheikh Nurdin, usikatishwe tamaa. Mawe ni mengi utapigwa, lakini usikate tamaa brother. Hata mzee Luqman alimwambia mwanae, amlisha mema kataze mabaya, lakini subiri atakao kufika. Kwa hiyo katika dini ya Mwenyezi Mungu utapigwa vita na msambituna na wale ambao wako nje ya Uislamu. Wataona kama wewe, lakini kiukweli unaweza. Wakati nakuja nilimwambia Sheikh kwamba Nurdin ana uwezo mkubwa, Kishki ana uwezo mkubwa, tena mkubwa, ni mdogo kwangu, kiumri mimi mkubwa, mimi nimezaliwa 74. Nilikuwa ni mkubwa kwa Sheikh Nurdin, lakini kwa kweli napaswa nimheshimu sana. Nimheshimu sana, ni mtu mwenye elimu kubwa sana, na ni shekhe na ni mwana wa chuoni, na lolote atakalolisema katika dini mimi siwezi kumpinga. Naamini hawezi kuidhulumu nafsi yake wala nafsi za Waislamu wengine. Nichukue nafasi hii kuishia hapo. Niwashukuruni sana waandishi ambao mmekuwa bega kwa bega na sisi, ila debate jitokezeni kwa wingi. Sheikh Nurdin atakubali na ameniambia niendelee na maandalizi. Mkutano upo tarehe 18 Januari, siku ya Jumamosi, kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Waislamu wote tufurike. Eneo ni Starlight Hotel opposite na uwanja wa Mnazi Mmoja. Hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Asante sana.
Ameongea vizuri Mchaga mwenye.
Asante Sheikh.
Mbona semaje basi?
Nashukuru Sheikh. Bwana nikupe mkono Sheikh.
Mpe mkono.
Sharifu, huyu Sharifu jamani. Salamu alaikum.
Asante.
Naam.
Tumefurahi kwa pamoja.
Naam. Ni Sharifu jamani.
Tunakubali inshallah.
Naam.
Akujalie ubaki kuwa sauti ya haki.
Inshallah. Amina, amina Sheikh wangu, amina. Shukrani baba. Asante sana.
Wewe bwana utoka kwenye picha bwana.
Karibu bwana Masawe.
Allahu
Ni katibu wa Sheikh ya miaka mingi sana pale.
Chaga leta biashara.
Na madini na mtu wa sunna mashallah. Allah akuzidishie inshallah.
Amin, inshallah tuko pamoja.
Wachaga wengi nyinyi matajiri, lakini wewe mkubwa alikuwa tajiri kesho kwa Mungu
Wengi wanauza pombe shehe.
Busy huyo.
Mashallah. Katibu msaidizi wa Sheikh Nurdin. Mashallah.
Allahu Akbar.
Wallahi kubwa sana wanafanya.
Alhamdulillah.
Ili waone wako sehemu sahihi, tusiwabeze na dunia iombee dua.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Amin.
Naam, shukrani mashallah.
Shukran. Jazakallah khair.
Asante sana.
Asante sana kaka.
Asante, asante, asante.
Wallahi imeenda vizuri sana hii.
Naam.
Sasa tupige simu kwa mashehe.